Kwa aina ya kikosi ambacho umekisikia hapa Peter Passion, wanakwenda kucheza na Nsingizini Hotspurs. Unaiona Simba ikirudi na alama tatu nyumbani, halafu mengine atafahamika mbele kwa mbele, ama wakipata matokeo rafiki ambaye atawaweka salama, ama mguu mmoja ukawa umejaribu kudumbukia na mwingine ukisubiri hatima yake kwa kikosi hiki cha Simba Sports Club.
Ndio kikosi cha Simba hicho Makoa. Hicho ndio kikosi cha Simba Sports ambacho mwalimu anakiamini na timu inakiamini kwa ajili ya msimu wa 25 26.
Ndio. Ndio.
Kupata matokeo au kutokupata matokeo ni matokeo ya mpira. Ni vitu ambavyo unapaswa kufahamu.
Okay.
Lakini kwa squad ya Simba wanaiogopesha Nsingizini Hotspurs.
Kwa squad ya Simba wanaiogopesha Nsingizini Hotspurs.
Yes. Kwa sababu Simba washatengeneza ufalme huo kwenye mpira wa Afrika.
Ndio. Allah.
Yaani sasa hivi unapocheza na Wydad, unapocheza na Pyramid, unapocheza na Al Ahly, hata kama uko bora kiasi gani lazima utawaogopa tu kwa sababu ya historia ambayo wameweka kwenye mpira. Kwa hata Nsingizini Hotspur wataiogopa Simba kwa sababu ya historia ya Simba. Historia tu haijatoka mbali. Je, msimu uliopita walitoka kucheza finali. Kwa nini usiogope hiyo timu?
Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya fact ya Simba Sports kwenye hii michuano pamoja na kutengeneza legacy kwenye hii michuano. Kwa hiyo hata Nsingizini Hotspur kama ni maandalizi wanayafanya, wanafanya maandalizi kweli kweli. Wanafahamu kabisa kwamba baada ya kucheza na Simba Sports wakakosa matokeo nyumbani kwao, hawezi kushinda ugenini. Wanajua kwamba Simba ukishaenda nyumbani kwake kumfunga ni ngumu. Utafungwa tu kwa vyovyote vile. Kwa hiyo ni moja kati ya notion ambayo watakuwa nayo Nsingizini Hotspur. Sasa hilo ni faida kwa Simba. Kwa Simba ni kufanya nini? Kwenda kucheza mechi ugenini, kucheza kimkakati zaidi, sio internet football. Sio kwamba tucheze mpira kwa tuwafurahishe jamii. Hii ni mechi za knockout. Unahitaji kucheza kimkakati ushinde.
Okay.
Unaweza ukang'ang'aliwa koo ukatolewa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Simba watakuwa wamejifunza kwenye mechi dhidi ya Gaborone, namna ambavyo wamecheza home and away, na I know watakuwa wameenda kufanya vizuri. Kumbuka Nsingizini Hotspur wametoka kuwa mabingwa wao pia wa Eswatini. Sio jambo dogo. Maanake mpaka huyu wanakuwa bingwa, maanake ujue Mbabane Swallows hajawa bingwa.
Ndio.
Si ndio? Yaani ujue kabisa kwamba Mbabane Swallows hajawa bingwa, maanake bingwa ni Nsingizini Hotspur.
Hajawa bingwa.
Kwa nini yeye amekuwa bingwa? Maanake ana kikosi bora kuliko vikosi vingine ambavyo vipo. Simba Sports wamemaliza bora zaidi msimu uliopita, wamekosa tu vikombe.
Ndio.
Katika msimu bora wa Simba Sports ni pamoja na msimu uliopita. Kwa ni timu bora pia ambayo ipo. Wameongeza ubora wao kwa baadhi ya nyota ambao wamewaongeza kwenye kikosi chao. Kwa hiyo lazima wataenda kuwaogopesha. Sasa ili kupata matokeo ni matumizi sahihi ya nafasi.
Ndio.
Basi kwa Simba Sports. Yaani sio nini wala nini. Matumizi sahihi ya nafasi ndio Simba Sports wanaenda ku hatua inayofuata. Sidhani kama Simba Sports inaweza kuwa na pressure mbele ya Nsingizini, lakini pressure itakuja pale ambapo mechi ya nyumbani ya mechi ya ugenini wamefungwa labda goli 3, si ndio?
Ndio.
Kitu ambacho kinawezekana kwenye mpira. Kitu ambacho kinawezekana ni kiza mtu akapokea kipigo chochote.
Okay. Ndio.
Lakini Simba akipoteza goli 3 ugenini tayari ameshatengenezea pressure mwenyewe. Maana mechi ya nyumbani inahitaji goli 4, si ndio?
Ndio. Na mechi ya nyumbani atacheza bila mashabiki au yeye atacheza na mashabiki?
Yeye atacheza na mashabiki.
Mashabiki ilikuwa ni ile mechi moja tu ile.
Yeye atacheza na mashabiki, ni mechi moja.
Yes.
Okay.
Kwa mechi moja tu ile. Sasa hivi hana adhabu, imeshaisha. Sasa alipigwa fine, labda hajalipa fine.
Shaisha, okay.
Kwa hiyo kama alilipa fine ile pesa amelipa na ile imepita, alitekeleza bila mashabiki, walikaa kwa beach.
Ndio.
Sidhani kama ni atakuwa na pressure nyingine zaidi ya hiyo. Na sioni Simba Sports ikishindwa kufuzu kwenda hatua ya makundi.
Hauioni Simba Sports ikishindwa kufuzu kwenda hatua ya makundi. Hawana kikwazo, ukioni pale kikwazo kila ukichungulia.
Tena katika timu ambayo inaweza kupokea kipigo cha magoli mengi ni hiyo Nsingizini Hotspurs.
Mpira upita, weka akiba maneno.
Kwa nini nakwambia?
Ndio.
Nsingizini ni tofauti na Gaborone.
Okay.
Gaborone ni timu ambayo ilituonyesha ina experience walao kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Si ndio? Sio mara ya kwanza kucheza michuano hii. Lakini hii Nsingizini umewahi kuisikia wapi Makoa?
Lakini ndio ukanda ambao pengine Simba ana struggle sana, anasumbuka na timu za ukanda wa huko.
Pamoja na ukanda, lakini kuna Nsingizini.
Ndio.
Simba ameshinda dhidi ya Stellenbosch, ni ya ukanda wa wapi? Si ni huko huko?
Simba walishangazwa lakini na Jwaneng Galaxy.
Ni kweli. Lakini matokeo ya ugenini yalikuwaje kwa Simba?
Alishinda.
Si ni uzembe wao tu Benjamin Mkapa.
Sasa inawezekana kuwa pia wakafanya uzembe au huku kwa wakashinda huku wakafanya uzembe.
Yaani wakirudia uzembe ule maana yake watakuwa hawajengi timu Simba.
Ndio.
Unaweza kuenda kwa viongozi kuuliza mnafanya nini hapa sasa?
Kwani Simba kufanya uzembe ni jambo la mara moja? Ulishafanya uzembe dhidi ya Green Warriors, dhidi ya Mashujaa, ulishafanya uzembe na Jwaneng Galaxy, ulishafanya uzembe na timu gani nyingine?
Sasa hizo ngoja nikwambie Makoa, usichanganye mambo.
Ndio. Si ndio Simba yoyo?
Ngoja nikwambie.
Ndio.
Unajua mpira wa ndani ni tofauti na mpira wa nje.
Ndio. Ila uzembe ni uzembe.
Yaani usishangae kuona Njombe Mji anamng'ang'ania koo Yanga. Si ndio?
Ndio, uzembe ni uzembe.
Kwa mfano Young Africa walivyoshindwa kupata matokeo Mbeya City. Huwezi kusema ni uzembe wa Yanga. Yaani Mbeya City pale kang'ata meno, lakini Mbeya City huyo katoka kukandwa na Azam, si ndio? Na huyo Mbeya City unaweza kwenda kwa Fountain Gate akachezea, si ndio? Ni football kwa sababu ligi ya ndani tunajuana vizuri, si ndio? Lakini ugenini unaposhinda ugenini alafu unakuja kufungwa nyumbani kwako, kuna some point haijakaa sawa kwako. Ndio maana mimi ni utafsiri kama uzembe kwenye Benjamin Mkapa.
Kama wewe umemfunga kwao, wewe unashangaa vipi naye akikufunga kwenu?
Okay. Kabla ya mechi ulikuwa unaamini Jwaneng anaweza kumfunga Simba?
Kabla ya mechi hata mwalimu mwenyewe yule mwalimu wao Kibonge alikuwa anaitwa nani?
Achana na huyo mwalimu, nakuuliza wewe Makoa. Yaani wewe ulikuwa unaamini?
Ndio maana nakwambia hata mwalimu mwenyewe hakuamini kama angemfunga Simba.
Wewe sasa wewe.
Kwa kama mwalimu hakuamini, mimi ni nani niamini?
Ndio maana nakwambia hivi.
Ila kwa sababu mpira una matokeo matatu.
Maana yake hiyo ni daraja la Simba ameshaliweka.
Ndio.
Daraja lake ameshaliweka kwamba mimi siwezi kufungwa na Jwaneng Galaxy. Sasa kama kuna daraja hilo, ukifungwa tunakuita ni mzembe kwa sababu kikosi cha kumfunga yule unacho. Of course football haihitaji dharau, lakini kwenye uhalisia mizania unaona kabisa namfunga. Kwa mfano sasa hivi Azam na KMKM.
Ndio.
Wewe unaamini nini hapa?
Na ndio maana unaona Thabiti mwenyewe kasema tuseme oh ni timu za Zanzibar kisa KMKM, hapana.
Lakini kichwani mwake, moyoni mwake anaamini nini?
Watashinda.
Watashinda. Lakini kwenye football inaweza katokea tofauti, si ndio? Na ikitokea tofauti Azam mtawahitaji.
Wazembe.
Kwa nini? Kwa sababu hao KMKM ni timu ambayo hata kufuzu kwake kwenda hatua inayofuata ilibidi washinde kwa aggregate.
Okay.
Si ndio?
Of course.
Yaani walifungwa nyumbani kwao 2-1.
Ndio.
Ndio kimewasaidia wao kwenda kufuzu kwenda ugenini baada ya kufuata faida ya ugenini. Kwa hiyo Azam akifungwa na KMKM utalalamika kwamba Azam nao ni wazembe.
Ndio.
Utamwona sasa Ibenge anafanya kazi gani sasa? Si ndio? Maana yake nakwambia daraja la Azam na KMKM ni kubwa. Yaani Azam amewaacha sana KMKM. Ni sawa na Simba na Nsingizini Hotspurs. Inaweza ikawa ni football ndio inadunda, lakini sio kwa Nsingizini.
Okay.
Football si inadunda.
Kwa Nsingizini football haitakiwi kudunda kabisa.
Inadundaje pale? Yaani wewe Nsingizini Hotspurs mpira unadundaje?
Yaani pale kwa Hotspur yani ni kwamba wamezidiwa experience kwa sababu wao wanashiriki Yes, kwa mara ya kwanza, sio?
hadi Zambi.
Lakini pia ukija kwa upande wa quality ya Simba na quality ya Hotspur ni tofauti, sio?
Okay.
Simba wana quality kubwa sana wachezaji kuliko Hotspur. Kwa tayari kuna gap ambalo Simba amelitengeneza dhidi ya Nsingizini. Sawa. Hilo gap linaenda kumuofa Simba moja kwa moja. Akishindwa Simba kushinda katika huo mchezo itakuwa ni story kubwa sana.